Kuna watu bado wanapenda kufanya kazi ya polisi, na sisi tunawapenda kweli wafanye kazi ya polisi, lakini wao wameenda mafunzo. Mtu yote anayetaka kufanya kazi za polisi kwa kuvaa sare hizi za polisi ni lazima awe ameenda mafunzo. Lakini huyu sasa amekutwa amevaa hizi sare akiwa anazitumia kutenda kazi za polisi, na sisi bahati nzuri tukamkamata na pea moja, kumpekua tukamkuta na pea hizi zingine ndani. Na nimemwambia mtu anaitwa Otto William, tunamshikilia.
Kazi ya polisi ilikuwa
Kazi za polisi unazijua ziko nyingi, kuzuia uhalifu ni kazi ya polisi, kukamata makosa sana barabarani ni kazi za polisi. Kwa hiyo wewe jua kwamba nimekwambia kazi za polisi ambazo naamini unazielewa. Nini? Nimewaambia alikamatwa pia na hii si mtasema lasketi na buti za polisi. Pia alikuwa na buti zingine na mkanda ule kama nawaambia mkanda wa JKT. Hizi ni za polisi au za jeshi lote la wananchi, lakini sisi tunaamini ni za majeshi. Sasa tukawa tumeongea, kwa tunatarajia kwamba wenye navyo kupitia kwenu watakuja kituo cha polisi kutambua. Watanzania watafika kuitambua kituo cha polisi. Sasa nikawa nimeongea kama kuna mashine tatu kama dubu. Hizi ziliibiwa mahali zilipokuwa zimehifadhiwa ndani. Wale wahalifu wakiamini kama humu kuna pesa, wakavunja kupata fedha kidogo katika hizi dubu zote tatu. Lakini bahati nzuri tukawakamata na sisi tutawafikisha mahakamani.
fedha kidogo kama.